Mwakiti oye! Sherehe oye! Mahafali ya 13 oye! Wahitimu oye! Na wazazi oye! Mheshimiwa diwani wa kata ya Mrama, kaka yangu Msonia, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwakiti, lakini natambua uwepo wa walimu wakuu, nimewaona hapa, nimemwona Mrama, nimemwona Mahandi. Asanteni kwa ushirikiano. Viongozi wote meza kuu, lakini ikitambua uwepo wa walimu wa shule hii ya Mwakiti, wazazi wa wanafunzi wote wa shule ya msingi Mwakiti, hususan wazazi wa waaga wa darasa la saba, lakini nikiwatambua sana waaga wa darasa la saba. Sherehe oye! Awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Mungu ambaye ametujalia uzima na afya, lakini Mungu ambaye ametujalia leo hii tunashuhudia siku hii muhimu ya kuhitimisha safari ya miaka 7 ya vijana wetu kuwepo hapa shuleni. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili, naomba nitumie fursa hii adhimu kuwasilisha salamu za Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini, ndugu Ramadhani Abeidi Ghondo. Mheshimiwa mbunge amewasalimia sana. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa mbunge amewashukuru sana wanajumuiya ya Mwakiti shule ya msingi kwa kumpa mwaliko huu wa kuja kushirikiana nanyi katika sherehe hii muhimu ya kuwaaga vijana wetu wanayemaliza elimu ya msingi. Ninyi watu wa Mwakiti, hususan wanajumuiya ya Mwakiti shule ya msingi, mmekuwa ni wanafamilia wetu sisi kama ofisi ya mbunge, kwa sababu hii ni mara ya pili mnatukaribisha na kutushirikisha katika jambo hili la kuja kuwaaga vijana wetu wa darasa la saba. Nakumbuka mwaka jana kwenye mahafali ya 12 nilifika hapa pia kumwakilisha mheshimiwa mbunge, lakini kama vile haitoshi, leo tena mmetupa mwaliko na kutukaribisha kushirikiana nanyi katika jambo hili. Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini pamoja na kuwashukuru wana Mwakiti, lakini amewaomba radhi kuto kufika kwake yeye kama mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini, kwa sababu kama tunavyojua leo tarehe 1 ndo vimeanza vikao vya bunge kule Dodoma, na yeye mbunge wetu yupo kule kuendelea kutekeleza wajibu wake wa kikatiba wa kutuwakilisha wana Singida Kaskazini wakiwepo wana Mwakiti. Kwa mheshimiwa mbunge amewaomba dharura hiyo, lakini ameniomba mimi sasa kama mwakilishi, kama msaidizi wake niweze kushirikiana nanyi wana Mwakiti, lakini niweze kuongea mambo machache kwa niaba ya mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini. Baada ya kusema hayo, naamini sasa mtakuwa mmepokea udhuru na dharura ya mheshimiwa mbunge na mtakuwa tayari sasa kunisikiliza mimi kama msaidizi wake na kama mwakilishi wake kusema mambo machache pamoja nanyi kwa niaba yake mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini. Jambo la kwanza, nianze kwa kuwapongeza wanafunzi hawa wanayemaliza elimu ya msingi. Kwa kweli wamefanya jitihada kubwa. Kuwepo shuleni kwa muda wa miaka 7 sio jambo dogo. Walianza zaidi ya 100, lakini leo wanafunzi 86 wanahitimisha safari hii ya miaka 7 kwenye shule hii ya Mwakiti. Kwa hiyo tunastahili kuwapongeza mno watoto hawa ambao wamefanya jitihada zote mpaka leo wanamaliza miaka 7 kwenye shule hii. Lakini pamoja na pongezi hizo kwa watoto hawa, ni lazima turejeshe shukurani na pongezi kwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwakiti, Madamu Halima, pamoja na walimu wenzako wa shule ya Mwakiti kwa kazi kubwa mlioifanya ya kuwafundisha na kuwalea watoto hawa kwa miaka 7 kwa niaba yetu sisi wazazi.
Kwa kweli mmefanya jambo kubwa na jambo adhimu, mnastahili kupokea pongezi na kupongezwa kwa kila hali kwa kazi kubwa mlioifanya. Naamini mmepitia vikwazo vingi, mmepitia changamoto nyingi, lakini mmesimama imara kwa nafasi yenu ya ualimu wa kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata kile walichostahili kukipata kwa muda wa miaka 7 kuwepo hapa shuleni. Lakini wapongeze pia wazazi, na ninyi mmetekeleza wajibu wenu. Bila ninyi watoto hawa wasingekuwepo hapa. Mmesimama nyuma yao, mmehakikisha mnatekeleza wajibu wenu wa kuwaleta shuleni na kuwapatia mahitaji mbalimbali ili waweze kutekeleza wajibu wao na azima yao ya kupata elimu wakiwa hapa shuleni. Kwa hiyo kongole nyingi sana kwa wazazi kwa kazi hiyo mlioifanya ya kuhakikisha kwamba mnatekeleza wajibu wenu wa kuwasimamia watoto wawepo shuleni muda wote. Lakini pia niwapongeze viongozi wa Mwakiti wakiongozwa na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mrama, na ninyi pia mmetekeleza wajibu wenu. Mmetatua changamoto mbalimbali za kimiundombinu zilizokuwepo hapa shuleni. Lengo ni kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata elimu katika mazingira mazuri ya kujifunzia. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani pamoja na timu yako, kongole sana. Lakini sambamba na hilo, pamoja na walimu kuwapatia watoto hawa elimu, lakini niwape hongera nyingine walimu, hamkusahau swala la kuibua vipaji. Nimeona kuna vipaji vingi sana hapa. Kuna vipaji vya sarakasi, kuna vipaji vya wasanii. Kwa hiyo hongereni sana, mmeendelea kuwatengeneza watoto hawa na kuibua vipaji vyao walivyokuwa navyo. Kwa hiyo niwape hongera nyingi sana kwa ajili ya jambo hilo. Baada ya salamu hizo na shukurani hizo na hongera kwa mambo yote yanayoendelea hapa, naomba nieleze mambo machache. Nianze kwa watoto mliomaliza darasa la 7 leo. Ninyi hamjamaliza elimu bali mnaendelea na elimu. Mmemaliza hatua moja, mnakwenda kwenye hatua nyingine. Kumaliza kwenu elimu ya msingi maana yake mnafungua mlango mwingine wa kuiendelea, wa kuifuatia na kuielekea elimu ya juu zaidi. Maana yake sasa hivi mnapaswa kwenda sekondari. Kwa hiyo ni wasihi, endeleeni kukaa kwa utulivu mnapokuwa kule majumbani, wakati mkisubiri matokeo ya darasa la 7 na wakati mkisubiri kuchaguliwa kuendelea na elimu ya sekondari. Imani yangu ni kwamba kutokana na namna tulivyoelezwa hapa, mafanikio ya kitaaluma kwenye shule hii, tunaamini kwamba ninyi nyote mtakwenda kidato cha kwanza mwaka 2023. Lakini niwasihi wazazi, endeleeni kuwatunza watoto hawa. Walimu wametekeleza wajibu wao, watoto wamemaliza elimu yao ya msingi. Muda wanapokuwa nyumbani sasa wakisubiri matokeo, basi wazazi endeleeni kuwasimamia watoto hawa. Endeleeni kuwapa maadili mema wakati wakisubiri kuingia kidato cha kwanza 2023. Lakini sambamba na hilo, niwasihi wazazi, endeleeni kufanya maandalizi ya watoto. Imani yetu ni kwamba watoto hawa wote watakwenda kidato cha kwanza mwaka 2023. Kwa hiyo endeleeni kufanya maandalizi mbalimbali, ikiwa kuwanunulia madaftari, kuwaandalia sare za shule na mahitaji yote ya shuleni. Na bahati nzuri, serikali yetu imeendelea kufuta ada kwa shule za sekondari. Mwaka jana ada ilikuwa inalipwa kwa kidato cha 5 na cha 6, lakini sasa hivi sekondari imefuta ada kuanzia darasa la elimu ya msingi, sekondari na A levels, kwa maana kidato cha 5 na cha 6. Kwa hiyo wazazi, wajibu wenu ni kuhakikisha kwamba mnawatengenezea watoto mazingira kwa kuwaandalia maandalizi yote yanayotakiwa ya vifaa vyote ambavyo vinatakiwa kwenda navyo shuleni ili watoto hawa wakapate elimu. Nataka niwakumbushe jambo moja wazazi wenzangu. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kufanya uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya elimu. Na uwekezaji huu unapofanywa kwenye sekta ya elimu, maana yake ni kumkomboa mtoto wa kimaskini wa Kitanzania ili aweze kupata maendeleo zaidi. Kwa hiyo kinachotupasa sisi wazazi Kwa sababu serikali inaendelea kuboresha miundombinu ya elimu, inaendelea kufanya uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya elimu. Sisi wajibu wetu ni kuhakikisha tunawapeleka watoto shule na kuwapa mahitaji yote ya muhimu ili watoto wetu waweze kupata elimu. Na huo ndio ukombozi pekee wa mtoto wa Kitanzania, mtoto wa Singida Kaskazini na mtoto wa kimasikini wa Mwakiti. Nataka niwakumbushe jambo moja wazazi wenzangu. Sisi sote kwenye jamii zetu tulikotoka, tangu enzi na enzi tumekuwa ni wakulima, lakini kamwe kilimo chetu hakijatukomboa. Mkombozi pekee aliyobakia ili aweze kutufikisha kwenye malengo ya maendeleo ni elimu peke yake. Na ndiyo maana serikali yetu imeliona hilo chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ikawekeza vya kutosha kwenye miundombinu ya elimu ili mtoto wa Kiafrika, mtoto wa Kitanzania apate elimu aweze kukombolewa. Kwa hiyo wajibu wetu kama wazazi tuendelee kutekeleza wajibu wetu wa kuwasimamia watoto wetu ili malengo ya serikali ya kuwekeza kwenye elimu yaweze kutimia, kwa maana ya watoto kwenda shule na kwenda kupata elimu. Tumepokea kama halmashauri bilioni 1. Maana yake nini? Milioni ziko 1000 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 50 vya madarasa katika shule mbalimbali za sekondari jimbo la Singida Kaskazini. Lengo ni kuhakikisha kwamba zile shule ambazo zilikuwa zina upungufu wa vyumba vya madarasa kwa ajili ya kupokea wanafunzi kidato cha kwanza 2023 viwe vimeitatua hiyo changamoto. Na kwenye kata yetu ya Mrama tumepokea milioni 20 kwenye shule ya sekondari ya Mrama kwa ajili ya kujenga chumba kimoja cha darasa na madawati 50 ndani. Lengo ni kuhakikisha kwamba watoto wote watakayemaliza shule ya msingi kwenye kata ya Mrama, basi inapofika Januari mwakani waingie kwenye madarasa bila tatizo lolote. Kwa hiyo ni kazi kubwa. Mnapoona miradi ya maendeleo inakuja kwenye halmashauri, kwenye jimbo na kwenye kata na kwenye vijiji vyetu, maana yake ni matokeo ya kazi nzuri anayefanya Mheshimiwa mbunge ya kubeba changamoto za wananchi na kuzipeleka serikalini, lakini kuishawishi serikali na kupeleka kushusha fedha ili changamoto zile ziweze kutatuliwa. Lakini kama vile haitoshi, sisi watu wa Mwakiti tumekuwa ni watu tuliopata baraka na watu tulioneemeka. Watoto wetu walikuwa wanakwenda kusoma Mrama, si ndio jamani? Lakini mwaka huu Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini akasema hapana, watoto wa Mwakiti wanatembea umbali mrefu kuifuata elimu ya sekondari Mrama. Akaleta fedha, tunajenga shule ya sekondari pale kwenye ile miti pale Sekou Toure, shule ya msingi pale. Pale serikali imeleta milioni 160 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 8 vya madarasa na madawati yake ndani. Lakini kama vile haitoshi, tumeongeza pale milioni 11 kwa ajili ya ujenzi wa matundu 10 ya vyoo. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba watoto wa Mwakiti, watoto wa Sekou Toure, inapofika Januari, watoto wote, wanafunzi wote watasoma hapa shule ya sekondari mpya ya Sekou Toure. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba watoto hawa waendelee kusoma kwenye mazingira rafiki, wasiendelee kutembea umbali mrefu kutafuta elimu. Kwa hiyo hii ni juhudi kubwa ya serikali, lakini ni juhudi kubwa ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini kuendelea kutatua changamoto za wananchi wake, hasa kwenye sekta hii ya elimu, kwa sababu tumesema ukombozi pekee uliobaki ni elimu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni wasihi, miradi hii ya maendeleo inapokuja, maana yake serikali inapeleka 80% ya mradi husika. Sisi kama wananchi na wanajamii tunapaswa kuchangia 20% ambazo ni nguvu kazi zetu, ili miradi hii iweze kukamilika ipasavyo na thamani ya pesa ya serikali iliyopelekwa pale kwenye huo mradi iweze kuonekana.